Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Kwenye mechi kama hizi unaweza ukategemea kukutana na mashabiki wengi sana wa Young Africans kwa sababu iko nyumbani, lakini pia ndio timu ambazo hata tukienda mikoani tunaona zinasapotiwa sana na mashabiki wengi kuliko timu wenyeji pale mkoani. Lakini kwenye dimba la Benjamin William Mkapa tuko na shabiki wa COASTAL UNION kutoka pale Mkwakwani Tanga, amekuja kwa support hapa Benjamin William Mkapa. Wengi ambao wamebatiza jina kwamba panaitwa Lupaso, atoki mtu. Mambo vipi kaka?
Poa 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 jamaa.
Shwari kabisa.
Kabisa tuko poa.
Mbona kama ushaanza kuwa mnyonge mapema?
Hapana, hapana. Yaani ni kuashiria kwamba na umakini wa hali ya juu niondoke na alama tatu.
Sawa, una umakini wa hali ya juu kuondoka na alama tatu.
Niondoke na alama tatu.
Unadhani ni mchezo utakuwa rahisi? Tunajua Yanga wamekuwa kijinasibu kwamba mchezo huu tena anaenda kupoteza kutokana na rekodi ambazo anazo mara kwa mara anakufunga.
Yaani sisi tunapokutana na Yanga sio sisi tu, hata Yanga wenyewe wanajua kukutana na Coast kuna shughuli gani inatokea. Umeona, huwa sisi Coast, yani watu wanapoamini tunapigwa, sisi ndio tunapiga. Hiyo ndio falsafa yetu. Yaani unapoamini sisi tunapigwa, sisi ndio tunapiga. Kwa hapa tumekuja, tumetoka safiri kutoka Tanga, tumekuja kusapoti timu yetu. Kikubwa ni alama tatu turudi nazo nyumbani. Hususa kwamba tuna shida nazo sana tutoke pale tulipo. Yaani shida ni kwamba tuna shida nazo sana kuliko Yanga wanavyozihitaji hizi alama tatu za leo. Kwa hiyo watu wategemee kwamba Coast atakuja kivingine tofauti walivyomuona game na KMC na tofauti walivyomuona game na Singida. Leo tunakuja na game plan nyingine tu. Tunachotaka sisi ni kufocus magoli, tufocus alama tatu tuondoke nazo tu, hatuna kingine.
Unataka alama tatu kwa magoli mangapi ya kumfunga Yanga leo?
Yaani sisi hata goli moja inatutosha. Yaani shida ni alama tatu. Si hatufungi magoli mengi kama Simba na Yanga, magoli ya mchongo mchongo 8 si 5 nini, magoli ya michongo. Sisi tukupiga moja kikinata alama tatu zinaenda zetu barabara 11 Ngamiani. Yaani shida ni kwamba tunachukua alama tatu hapa Benjamin Mkapa tunaenda nazo mpaka 11. Yaani tumetoka asubuhi kule tumeagizwa alama tatu.
Halo, mbona mnajiamini sana wakazi wa Tanga, wana COASTAL UNION, kuna nini mmewafanya huko before kufika uwanjani?
Yaani wenyewe wanajua kwamba Tanga ndio Tanga. Tanga kuna karibu, hakuna kwa heri. Alafu na siku zote yaani ukipigwa shughuli Tanga hakuna sehemu ambayo inaweza ikatulizwa shughuli. Ila pigiwa shughuli sehemu nyingine kija Tanga inatulizwa. Kwa hiyo sisi tunaenda kufocus leo ni ushindi tu, hakuna kingine.
Kujiamini kote huku, lakini pia kwenye klabu tumeona kocha leo taarifa zimesambaa kwamba ameachana na COASTAL UNION na sasa hivi COASTAL UNION kocha ambaye Yusuf Chipo hayupo tena, haiwezi kuwaletea athari yoyote hii kwenye timu siku ya leo kupoteza huu mchezo.
Hapana. Hapana, hapana, haiwezi kutuletea asali kwa sababu yani wachezaji wetu wamekuwa muda mwingi sana wanaye kocha msaidizi Joseph Lazaro ndio kama baba wa familia ya Coast kwa wachezaji. Kwa hiyo kuondoka kwa Chipo, umeona, yani Lazaro mimi ninavyoamini ameshawajenga wachezaji kisaikolojia, umeona, na wachezaji wenyewe wanamwamini Lazaro. Lazaro atasimamia mchezo wa leo na kupata matokeo. Alama tatu ni muhimu. Na kuondoka kwa Chipo au ni makubaliano yake yeye na klabu. Umeona, walikubaliana yeye na klabu michezo mitano hakufanya vizuri ndani ya michezo 7, maana michezo mitano aliyoahidi hakufanya vizuri, akaongezwa miwili pia hakufanya vizuri. Kwa hiyo mkataba wake mwenyewe ukawa umemuondoa.
Wenyewe kama mashabiki hiyo haijawashitua kabisa.
Haijatushtua, si Coastal ipo na hatufiki mwisho mpaka iwe mwisho. Coastal ipo na itaendelea kuwepo. Wanakuja wengi na wanaondoka na acha Coastal. Aliondoka Mgunda bwana, bado tunafanya vizuri. Aliondoka Mgunda na tunafanya vizuri. Umeona katikati hapa umepita upepo mbaya, tumefungwa mpaka juzi na KMC. Ni mimi naamini upepo mbaya, lakini kwa timu si tunayo. Timu hii unayoiona ndio ile ile msumbua Yanga kule Arusha. Mpaka anafika kwenye mikwaju ya penalti akajitetea huku na huku na huku akaondoka na kile kikombe, lakini sisi lengo letu lilikuwa hata sio kufika naye kwenye penalti. Na ndio kikosi hichi hichi aliyopungua pale ni Sopu tuna Agbani. Umeona? Na pengo la Sopu na Agbani limeshazibwa. Kuna mtu anaitwa Maabadi pale. Kavuka maji, anapiga hapa na Mwakidila. Kuna mtu anaitwa Maji Mengi, ana spidi. Ana spidi Hilux ikasome. Na ana vitu vingi sana mguuni. Kwa beki ya Yanga nikiangalia defense ya Yanga Kibwana, kimwangalia umri wake, kimo chake futi 3 kama kimo cha mpunga, afya yake dhaifu, kwa kasi ya Maji Mengi, hilo naona ataondoka na kichomi. Kabisa ataondoka na kichomi. Sasa Kibwana mchezaji kimo futi 3. Umeona akisimama na Maji Mengi anamfikia humu. Kwenye kasi pia hamwezi. Sasa leo shughuli itakuwepo kati ya Maji Mengi na huyo Kibwana wao.
Kuna Fiston Mayele anataka kuendeleza kuanzia pale alipoishia goli 11 kwenda mbele, na sasa hivi amedhamiria kwamba anataka kuchukua ufungaji bora.
Kuna mtoto anaitwa Lameck Lawi. Yuko pale Center of COASTAL UNION, ana roho mbaya sana. Yaani ana roho mbaya kuliko unavyomfikiria Lameck Lawi.
Yaani yule kwenye kichwa anaweka mguu. Sasa Mayele leo hajazali. Kwa yule mtoto, mimi nakwambia yule mtoto Lameck Lawi, shughuli yake inajulikana. Leo yupo pale nyuma. Kwa hiyo sasa Mayele kule Arusha alifurukuta lakini hakupata goli hata ili moja. Kwa hiyo sisi tunajua jinsi gani tumkabe. Mayele anaweza akatamba kwenye vilabu ambavyo vijui kumkaba. Coastal wanajua kumkaba Mayele. Sisi tunaweza tukafungwa na watu ambao wana magoli yani magoli yale ya kimiujiza. Kama wakina Faisal Salumu, magoli yao kushtukiza, wale magoli ya kimiujiza. Lakini sio kwa Mayele. Mayele mapema watu wanamweka mfukoni na shughuli yake inaisha. Kuna mtoto ana miaka 15 na siku 28 anaitwa Miraji Asmani, yuko fullback ya kushoto. Sio mchezo shughuli yake. Sasa kwa upande wa Yanga kule kushoto hata wamweke Aziz Ki, si nani? Aziz Ki mchezaji wa mchongo, ana game na game. Kuna game hii labda yule pale Aziz Ki kwa game ya Coast, usitegemee kwamba atafanya kitu. Yule asubiri Yanga, asubirie Yanga, nani, asubiri Simba, asubirie sentafu ya Simba au defender ya Simba ifanye faulu, apige free kick. Ndio magoli anayotegemea free kick. Na sisi kwenye free kick haturuhusu. Ukuta wetu tunajua jinsi ya kujipanga. Golini tuna mtu anaitwa Mohamed Mulevili, mpira anaushika na mkono mmoja hivi. Mmjua? Mpira anaushika na mkono mmoja hivi. Waulize Azamu kilichotokea mpaka mpira ukachezwa dakika 120. Umeona? Kazi ya Mohamed Mlevili. Yaani kila akipiga sijui Dube, wanasema ati wana mtu aitwa Dube. Dube kila akipiga Mahmud anaikamata na mkono mmoja afu anaushika hivi. Umeona? Kwa hiyo shughuli leo hapa ipo.
Maneno machache sana kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa leo, unawaambia nini?
Yaani wasije na matokeo kwa sababu muda wote kitakachowakuta wataanza kurusha makopo ya maji, wataanza kumkataa kocha. Maana washabiki wa Yanga na Simba siku zote wakipoteza mchezo wakwambia kocha hafai, ila wakishinda wanakuambia wao wana profesa aitwa Nabi. Lakini profesa huyo anaitwa Nabi alichezea kadi za njano kama mvua kule Mbarali kule Mbeya. Si wanamuita profesa? Profesa. Profesa yule sasa alichezea kadi za njano kama mvua kule Mbarali Mbeya. Sasa sisi bro, na kuahidi tunapiga pale pale kwenye mshono wa IF. Hatuzunguruki mbali, pale pale kwenye mshono wa IF. Yaani sisi wasiotuamini watuamini leo. Nakwambia wasiotuamini watuamini leo. Hii safari sio ya bure she. Kama tumesafiri kutoka Tanga mpaka hapa, safari sio ya bure. Kilomita 300 she. Nimeacha kazi zangu, tumeacha mambo yetu yote muhimu. Tumekuja kusupport vijana wetu, turudi na alama tatu nyumbani. Ndio kikubwa kilichotuleta hapa.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.